Wewe.
MTOTO wa jini mahabanaro anagonikeni maniro atwalo abadi abadi agoni alojini ajini ajini mahaba
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, asante.
turomi arakumisa mtoto anapigania rababa jini.
Mbona nivuta hivyo mkono jamani?
Hujui kama pale kuna wambea wengi.
Tatizo nini?
Washirika waliniita walisema kuna tatizo.
Tatizo gani?
Mtaani kwetu kuna mtoto wa jini ameingia.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi kama mkuu aliniita, nilienda kwa kurupo sijajipanga. Kwa hiyo nikashindwa cha kujipanga nikaondoka.
Tutafanyaje au tumuue?
Tusimuue, tutumie akili. Unaweza hujajipanga ukaenda ukauliwa. Na taarifa nyingine, mimi nilijigeuza kuwa kama wewe, nikakutana na binti mmoja, wale wa binti wale walikuwa wanasema taarifa zangu, kwa hiyo mimi sichezi na wao, mimi mchawi.
Afu wale mabinti wanapenda kutufuatilia sana. Hivi siku moja tuwafundishe adabu.
Yaani tuwafundisha adabu kabisa, maana hivi watatuzoea yani mpaka na sisi tuzoeleke. Tuwafanya wana mdomo sana. Siku moja tuje kuwafanya kitu sio. Siku tuwakamate, tuwafunge midomo wakome.
Hilo wazo zuri.
Haya, tuondoke.
Haya.
MTOTO wa jini mahabanaro anagonikeni maniro atwalo abadi abadi agoni alojini ajini.
Shit. Mbona nyumba nyeupe? Kwa hiyo walijua kama sisi tutakuja.
Abuju buju, abuju buju, abuju buju, abuju buju, abuju buju. Kwa hiyo hata kitandani hawapo. Kwa hiyo ina maana na chooni hawapo. Kuu, mimi sijaona kitu chochote. Je, umeona kitu?
Sijaona. Umezunguka nyumba nzima hujaona kitu?
Ndiyo.
Mambo
Poa, mzima.
mzima shoga yangu, vipi jana ukanipita unakimbia na kuita wangu unakimbia,
Yaani kilichonikuta shoga yangu kuta wewe acha tu.
kimekuta nini?
Sila jana nimekutana na Zuu.
Watu wa mtaa likitoka hili naingia hili, likitoka hili naingia hili, yaani mambo mengi mengi.
Yaani nimekutana na Zuu nyuma kabisa, tumeongea vizuri. Kaondoka na mimi nimeondoka, shangaa nimeondoka kukutana naye mbele.
Kakutana naye mbele. Mimi naona shoga yangu yule alikuweza, maana nikikwambia shoga yangu wale wachawi, yeye na mwenzie Kaselini wachawi. Oh, una uhakika? Si unaniingiza kwenye unaniponza si nini? Ninakwambia unaniambia mimi mchawi. Mpaka siku nikakuuliza. Mimi kipepo mimi nishakuletea kitu ambacho nini hakina kweli ndani yake. Jana umejionea. Mtu umwache nyuma hujakutana naye mbele tena. Alafu kutana naye mbele ikaaje shoga yangu nikikwambia kipepeo muongo unaniponza. Wale nimekwambia wale ni wachawi wale.
Wewe mwenyewe kama ni wachawi wale.
Usikii. Shoga yangu tu macho anajionyesha. Ukiwaambia kitu anakuuliza una uhakika, una uhakika, wanakasirika. Kwako shoga yangu mimi na ushauri. Yaani shoga yangu mimi ule mtoto simuogopa, nikwambie kile kijitu chenyewe kimbili kimo. Hiki pale mtani kasi anaogopeka. Kile kiganjani akijai kile shoga yangu nikikamata na kusukumizia huko tu.
Uogopi eh?
Shoga yangu nakwambia, ai shoga yangu visamaki vile.
Haya, mbona siku ulishtuka pale ukakimbia? Ni samaki eh?
Visamaki tu vile. Toka navyonaona mimi mwenzako naogopa samaki.
Haya, kama unaogopa samaki, lakini najua wewe unaogopa. Siku wewe kushtuka pale ukakimbia.
Yaani siogopi dudu wala mende shoga yangu. Nikwambie tu. Mwenyewe mtu wenyewe ni mimi ni mbea tu. Yaani sijui hapa mtaona nasumjua kama kipepeo mbea. Yaani mbea mpaka wazazi wangu wenyewe wananiogopa. Ni mbea balaa. Muogope yule. Hata simuogopi. Yaani kwambia kabisa hilo simuogopi, mimi ndo kipepeo. Yaani msambaza taarifa za watu. Anifuatilia yani hata simuogopi. Anigeuze kuwa bubu, anigeuze kuwa nyani siogopi. Yaani mimi ndo msambaza habari za watu. Yaani habari ninazowapa. Yaani siogopi dudu wala mende shoga yangu. Nikwambie tu. Mwenyewe mtu wenyewe ni mimi ni mbea tu. Yaani sijui hapa mtaona nasumjua kama kipepeo mbea. Yaani mbea mpaka wazazi wangu wenyewe wananiogopa. Ni mbea balaa.
Kwa usiogope, litakalo kukuta usinishirikishe. Nitakukanda mimi mwenyewe.
Mkuu, je, kile kitu kilichotokea jana ulikiona?
Nimekiona, nahitaji kukiona, maana jana tungefanya masiara tungetolewa nyongo nusu nusu tufe pale.
Je, tunafanyaje kuhusu hilo?
Mi naona bata niende kwa wakuu zangu nikaombe nguvu, maana tukienda hivi hivi tutajikuta wote tumekufa.
Sawa, hilo ni wazo zuri. Sasa tunafanyaje kuhusu hilo?
Mimi hapa naona bata niende kwa wakuu zangu nikaombe nguvu.
Mkuu, mbona unapotuma mission unasema sisi ni mabwabwa? Je, wewe tutakuita nani kama umeshindwa mission ya jana?
Sikia, sikiliza, acha kuniimbia taarabu, niimbie singeli. Kuanzia leo nakupa kazi, uanze kufuatilia nyayo za yule mtoto. Unisikia eh?
Sawa mkuu, nitafuata amri yako.
Sawa.
Mtoto mtoto wa jini mahaba, mtoto mbito wa jini mahaba. Sikufahamu wala sijawahi kukuona, najiuliza mama uko wapi? Mana mwanao amekukumbuka, naishi na mwanangu kwa furaha, sijui mama.
Mkuu, kwa hiyo tunafanyaje?
Yule pale niachie mimi, najua nitachomfanya.
Amekukumbuka, naishi na mwanangu kwa furaha, sijui mama uko wapi mama? Mtoto, mtoto wa ndotoni, kuamini ngumu, kukubali ngumu, ila acha niishi naye, nitamlea, ila usimsahau mwanao. Mtoto, mtoto wa jini mahaba.
Hapa mimi siwaogopi bwana, najua hamtafuti chochote, mnatafuta shari tu, lakini sasa mimi siwaogopi bwana, siwaogopi bwana. Hey.
Jifanya wachawi mnaonga mchana. Yeye hamna aibu. Inaonekana hata mshipa wa aibu mlishaudondosha bwana.
Shida yetu ni huyo mtoto na shida yetu sio wewe. Kwa hiyo tunaomba utupatie huyo mtoto haraka iwezekanavyo.
Eh bwana, inaonekana mnajiamini tena mafunzo kabisa ya kichawi bwana. Ah bwana, inaonekana mnajiamini. Sasa nasema hivi, narudia bwana, kama Yanga walivyochukua ushindi bwana, walivyochukua kombe la final bwana. Nasema hivi, mtoto bwana, mimi siwapi.
Unatupa utupi?
Labda niwahamishie Bluetooth bwana, ili muelewe vizuri, niwahamishie maneno ili msikie bwana, maana naona muelewe. Eh bwana, nimekwambia hali eh? Yaani usiwapige bwana, usiwapige sana bwana. Alafu unawapiga mpaka unaumiza bwana. Eh? Wewe wapige pole pole bwana. Wewe una nguvu, Mandonga, eh? Schwarzenegger. Ah bwana we umewaumiza bwana mpaka wametaga yai bwana. Eh? Eh bwana. Tena wametaga yai la kizungu ile. Inaonekana nyinyi ni wazungu Waarabu. Eh bwana, twende tukapike nini? Tukapike yai bwana. Huyu msosi wako bwana. Haya jamani, mjiuguze bwana.
Mtoto mtoto wa jini mahaba, mtoto mbito wa jini mahaba, sikufahamu wala sijawahi.
Ah, shikamoo mama.
Marahaba, jambo baba.
Ah, sijambo. Naona umejipumzisha mwenyewe.
Eh, baba.
Ah.
Eh, tupo.
Ah, bwana.
Karibu.
Asante. Ah. Kwamba mama, mimi bado nimekuja kuomba msaada. Mimi hapa sasa hivi sina kazi. Mwambie hata mjomba mimi nipate kazi.
Kwa hiyo umejisahau eh?
Sasa mama, nimejisahau nini wakati mimi nimekuomba msaada na
Nakwambia nikupe kazi hutaki, nikulisishe hutaki. Sasa nikusaidie nini wakati wewe hutaki? Nikwambia nikulisishe mwanangu, na uwe tajiri hutaki. Sasa mimi nikufanyie nini sasa?
Mama, kuhusu hayo matunguli yenu mimi siwezi kuchukua.
Sasa uwezi nini?
Ah, mimi siwezi.
Eh?
Kumwambia hata mjomba au shangazi.
Wenzi wana magari, wana kila kitu, matajiri. Ufikiri matajiri wanafanyaje? Eh?
Mimi siwezi.
Chukua mwanangu, uwe na wewe tajiri.
Siwezi kuchukua mimi.
Basi kama hutaki toka.
Baba, mimi waambie marafiki zako huko wanilii huko wajomba wanitafutie kazi. Naomba kwa baba.
Utakuwa masikini hivyo hivyo. Toka kwangu. Toka, usikii?
Mimi sitoki.
Basi utachukua basi.
Sichukui wala sitoki.
Eh? Eh?
Sichukui wala sitoki.
Kwa nini sasa?
Nimeamua tu mimi hapa. Mwambie mjomba au shangazi nitafutie kazi. Masuala hata kuchukua matunguli yako mimi ya nini?
Basi toka, mimi sikutaki. Toka.
Kama kuondoka nyumbani mimi nitaondoka.
Toka. Ah. Mtoto gani wewe usikubali? Utakuwa maskini hivyo hivyo na ujinga wako hiyo. Wenzo wana magari wana nini? Wewe ufikiri wanafanyaje? Wana mambo kibao. Chukua.
Mtoto, mtoto, Wa jini mahaba, mtoto wa jini mahaba, sikufahamu wala sijawahi kukuona.
Mkuu, mkuu, mkuu amka! Mkuu, mkuu, mkuu amka, mkuu, mkuu, mkuu amka!
Mtoto wa jini mahaba, mtoto wa jini mahaba, sikufahamu wala sijawahi kukuona. Najiuliza mama uko wapi? Mana mwanao amekukumbuka, naishi na mwanangu kwa furaha, sijui mama uko wapi mama toto.
Nenda kule kaite kule.
Mjukuu wangu, sio kawaida yako kuja mjukuu wangu. Vipi, una tatizo gani?
Bibi, tuna sehemu tulienda, kilichotukuta tulienda kuvamia mtoto wa watu, kwa hiyo kilichotukuta ni matatizo.
Yote najua, yote nimeyaona.
Umeyaona?
Eh,
Umeonaje? Kwani ulikuwepo? Ulikuwa unatuona?
kutumia kioo changu cha kichawi, yote nimeona.
Ulikuwa unatuona?
Kutumia kioo changu.
Bibi, una nguvu gani? Kuanzia lini? Kama ulikuwa unatuona, kwa nini hukutusaidia?
Mida ile wakati mnakuwa mnafanya mambo yenu nilikuwa nakuoneni, lakini nikopo sina mawazo gani sijui, lakini kwa nakuoneni kwenye kioo changu. Mimi nilikuwa na sina yani mawazo yangu yalikuwa tofauti.
Inaonekana
Mjukuu wangu pole sana.
una nguvu kutuzidi. Kwa nini usinipe na mimi kidogo nikaenda kupambana na wewe? Mimi sipendi dharau.
Unataka mjukuu wangu? Unataka mjukuu wangu?
Ndio.
Yeah. Basi yamekwisha. Yamekwisha mjukuu wangu. Hawakuchezei tena.
Bibi, sawa tunaenda, lakini mimi sina nguvu. Sina nguvu ya kupambana naye kabisa.
Usijali mjukuu wangu. Kwani yukoje huyo mtu?
Ni kitoto kidogo.
Kitoto kidogo? Yaani kitoto kidogo na kuhangaisheni nyinyi?
Ndio.
Hapa kuhangaisheni mtu. Yaani mimi ndo mimi kama mimi. Mimi hapa namwangalia kwenye mkono huyu hapa. Mdogo sana huyu hapa. Yani we bibi wewe. Au nibadilike sasa hivi?
Inabidi twende.
Ehe.
Lakini mimi sina nguvu ya kupambana naye huyo.
Wewe kitoto kidogo hicho unakisumbua kama hivyo?
Ndio.
Tukienda nataka nimpe adhabu gani?
Yaani nataka umfanye. Yaani zile nguvu zake zote asiwe nazo.
Utamhurumia?
Sitomhurumia. Haiwezekani atukomeshe afu nimhurumie.
Sawa, tutaenda. Au nikubadilikia sasa hivi niende?
Hapana. Ni baadaye tutaenda.
Na hasira.
Kwani bibi, ukiwa unabadilikaga kwenda kwenye uchawi wako, unakuwa hivyo hivyo binadamu au unakuwaje?
Unataka nikuonyeshe?
Ndio.
Unataka nikuonyeshe?
Nionyeshe.
Mtoto wa jini mahaba, mtoto wa jini mahaba, Sikufahamu wala sijawahi kukuona, najiuliza mama uko wapi? Mana mwanao amekukumbuka, naishi na mwanangu kwa furaha, sijui mama